Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Tumekuwa tukifanya maadhimisho haya kila mwaka tukiwa na malengo yafuatayo. Kwanza, kuwakumbuka na kuwaenzi waasisi wa ushirika wa akiba na mikopo kwa mchango wao mkubwa wa kueleza dhana ya ushirika wa akiba na mikopo duniani na Tanzania kwa ujumla. Lakini pili, kuthamini mchango mkubwa wa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo katika kukuza na kuimarisha uchumi wa nchi mbalimbali duniani. Utaratibu huu wa kidunia na sisi tumekuwa tukiuishi kutokana na umuhimu wa ushirika wa akiba na mikopo. Ushirika ni maisha yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, maadhimisho haya yanafanyika kwa mara ya 76 ulimwenguni tangu kuanzishwa kwake na mara ya 15 Tanzania. Kauli mbiu iliyotolewa na Baraza la Vyama vya Ushirika Akiba na Mikopo Ulimwenguni ni One World Three Financial Cooperative, ambayo kwa Kiswahili ulimwengu mmoja kupitia ushirika wa kifedha.
Niwaombe na niwatake kwamba watendaji na viongozi pamoja na wanachama muendelea kuendesha vyama vyenu kwa mujibu wa sheria. Kumbukeni kwamba vyama vya akiba na mikopo vinaongozwa na sheria mbili, sheria ya vyama vya ushirika namba 13, lakini pia sheria ya huduma ndogo ya fedha na kanuni zake zote. Kwa hiyo hakikisheni kwamba mnaendelea kufuata hizi sheria. Lakini ili tuweze kuangalia vizuri namna ambavyo tunakwenda, ninaomba kusema kwamba tungependa kuona mwaka huu bajeti za vyama vya akiba na mikopo mnafanya mikutano kwa wakati, lakini bajeti zenu zinapitishwa kwa wakati. Waase wana ushirika wa akiba na mikopo kuendelea kuwa wabunifu ili kuweza kuwa na utofauti katika kuhudumia wanachama wetu.
Kumekuwa na kutokufuata sheria. Tunaendelea kuchukua hatua stahiki kwa yeyote ambaye atakwenda kinyume na sheria zilizowekwa. Ni lazima sekta hii iwe tegemeo na itoe matokeo chanya, na bila kufuata sheria hatuwezi kufika mahali ambapo tumekusudia. Matumizi ya TEHAMA ni ya lazima kama tunataka kuendelea kuwahudumia wanachama wetu vyema na kuhimili ushindani uliopo kwenye soko la fedha. Umefikia wakati sasa kuacha kabisa kujiendesha kwa mazoea na kutumia makaratasi. Nafahamu kumekuwepo na mazoea ya kupuuza kwa makusudi maelekezo na ushauri unaotolewa ili kukuza sekta na kuboresha utendaji wa SACCOS zenu. Aidha, wakati mwingine uwezo wa SACCOS kuwekeza kwenye TEHAMA imekuwa ni changamoto. Hivyo nitoe wito kwenu sasa kutumia mifumo mbalimbali iliyoko sokoni inayoendana na uwezo wenu wa kifedha, ikiwemo mfumo ulioandaliwa na unaoendeshwa na muungano wenu wa SCCULT. Mfumo huu umeandaliwa kwa mazingira yenu na mahitaji yenu, kwa sababu muungano wenu chini ya SCCULT inawajibika kwenu. Naamini itasimamia vema kwenye swala hili.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.